Katika kuendelea kuhakikisha na kuhabarisha yote yaliyoko katika maonyesho ya 32 ya wakulima ambapo kitaifa yanafanyikia hapa Dodoma, eneo la Nzuguni katika viwanja vya Nane Nane. Leo nakuletea elimu kuhusiana na masuala ya usuyo fedha. Nimetembelea jengo la Benki Kuu ya Tanzania ambalo liko ndani ya viwanja vya Nane Nane, ambapo kubwa nimependa kufahamu juu ya utakasishaji fedha. Hapa nazungumza na Stanford Mbegane, wakili wa serikali mkuu kutoka Benki Kuu ya Tanzania, kurugenzi ya huduma za kisheria. Anatueleza namna uhalifu juu ya utakasishaji unavyofanyika, athari zake kwa uchumi na jitihada zinazochukuliwa kukabiliana nao.
Nikutaka kufahamu kuhusiana na masuala ya utakasishaji. Watu wengi wanasikia huyu kapelekwa mahakamani kwa sababu ya utakasishaji. Nini maana ya utakasishaji?
Sawa, kutakasisha fedha ni kitendo cha kusafisha pesa chafu zionekane safi. Hizi pesa chafu ni pesa gani? Kwa neno rahisi ni pesa haramu, fedha haramu. Na fedha haramu ni fedha gani? Ni fedha ambazo ni tunda la uhalifu, ambapo mtu amezipata kwa kutenda makosa ya jinai kama rushwa, kuuza madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu, kutenda vitendo vya ugaidi na kujipatia fedha, ama kuwizi na makosa yanayofanana na hayo. Sasa ile process ambayo mtu anataka kuficha zile pesa ambazo amezipata kwa njia haramu, ambazo tunasema ni pesa chafu, zionekane mbele ya macho ya jamii kama ni pesa safi. Kwa huyu mtu anafanya nini? Ili kufanya hivyo, waga anaficha asili ya zile pesa zisiweze kuonekana kama ni chafu kwa kuziingiza katika mzunguko halali wa kimfumo ya fedha au kununua asset. Asset ni mali, kwa mfano nyumba, magari au kuanzisha biashara. Kwa kile kitendo na nia ya kufisha chanzo cha ile pesa kwamba sio kichafu, ndio kitendo kinachoitwa utakasishaji. Kwa hiyo huyu mtu anazitoa pesa chafu, anaziingiza katika mfumo, na baadaye mbele ya macho ya jamii na mbele ya vyombo vya dola inaonekana kama ni pesa safi. Lakini hichi kitendo ndio kinachoitwa utakasishaji wa fedha haramu.
Unaweza ukanipa mfano wa njia ambazo watu wanazitumia kwa ajili ya kutoa pesa chafu kuingiza kwenye mfumo?
Sawa sawa. Wengi wanatumia njia mbalimbali, lakini ya kwanza ambayo ni common ni kununua mali, kununua viwanja, kununua majumba, kununua magari na kuanzisha biashara. Yaani mtu ameuza madawa ya kulevya, ndio pesa alikozipata, lakini sasa ili msione kwamba ni chafu, basi anaenda kujenga hoteli au anaenda kujenga petrol station au anafungua mnyororo wa biashara kama maduka ya supermarket. Kwa hiyo hapa anafanyeje? Huyu mtu ameshapata zile pesa ni chafu au amechukua rushwa, kwa anaenda kununua kiwanja. Atakinunua kwa kulipa hela taslimu au tunamezoea kuita cash. Atalipa kwa malipo ya cash, ataandikiwa mkataba. Atatoka hapo ataanza kujenga kituo cha kuuza mafuta na supermarket. Ananunua kokoto kwa analipa kwa cash. Anaenda kununua mchanga, analipa cash. Anaingia dukani, simenti analipa cash, nondo cash. Baadaye mnaona jengo limeshasimama. Jengo limeshasimama, basi hapo anaanza kuuza mafuta. Kwa watu wanakuwa hawajajua kama zile pesa zilikuwa ni chafu. Hapa anaweza akaona ili nijiongeze zaidi, akaenda kukopa mkopo ambao hata hana haja nao benki. Security sasa ashaitengeneza dhamana, ni ile jengo alilojenga, benki itampa mkopo, anaanza kufanya biashara. Na hata watu wengine wakiulizwa kwamba umepata wapi hela, nina mkopo benki bwana, lakini kumbe alitumia tu ujanja ili kufisha zile pesa. Lakini sasa vyombo vilivyopo, tumeweka mikakati mahususi kwenye taasisi zetu za kifedha na mifumo ya malipo ili kuweza kutambua miamala inayoshukiwa ama tabia za mteja ambazo haziendani na kipato chake cha kawaida. Kwa hiyo anapoanza kuingia katika mifumo, Ni rahisi kumtambua kwa sababu tunataka kila benki mtambue mteja wake, sio tu kwa vitambulisho na sura, bali tunataka mtambue hata kwa tabia zake za kimiamala. Kwa atakapoanza kufanya hiyo, kwa vyombo tulivyoweka na mifumo iliyowekwa, ni rahisi kumtambua.
Na kuna ile dhana kwamba mtu akikutwa labda na hela cash labda milioni 100, milioni 150 kwenye gari au nyumbani, wanasema ni utakasishaji. Ni kweli hii?
Hapana, hauwezi kuwa utakasishaji maadamu hizo pesa amezipata kwa njia halali, haiwezi ikawa utakasishaji. Ili utakasishaji utokee, zile pesa kwanza lazima ziwe zimepatikana kwa njia haramu, yaani lazima kuna kosa alilitenda mwanzo. Kwa kama amelitenda mwanzo na hata amekutwa nazo pesa nyumbani milioni 100, pale bado hajatakasisha, atakuwa na kosa tu la wizi. Ila akianza sasa kuzificha, kuziingiza kwenye mfumo, kununua asset zile, kile kitendo ndio kinaitwa utakasishaji. Anazitoa pale kwenye asili yake ili zionekane pesa safi. Hicho kitendo cha pili ndio kinaitwa utakasishaji. Kwa hiyo lile kosa la kwanza litabaki tu kama wizi, kama ni rushwa itabaki tu kwamba zile pesa amezipata kwa njia ya rushwa, na kama hajazipata kwa jinai bado haitakuwa ni kosa, kwa sababu yeye ameuza nyumba yake ya urithi Kariakoo, amepata mgao wake, yuko nyumbani na milioni 300, bado anatafakari azipeleke benki gani. Utasemeje kwamba ni utakasishaji? Kwa hapo kosa la utakasishaji linakuwa bado halijatendeka.